Kuitwa mchawi hata kama kwamba yeye ni mchawi. Uchawi una siri kubwa sana. Kuna kifungo kinaitwa sihirul aswad. Ile sihirul aswad namna inavyofungwa, inachukuliwa kipande cha sanda ambayo imetumika. Kikishapatikana kile kipande cha sanda ambayo kishatumika, inachukuliwa linaandikwa jina lako katika ile sanda. Nakumbuka aliwahi kusema hapa Sheikh Hussein Mkarim, akasema kwamba anachukuliwa paka yule mweusi, paka mweusi baada ya kuchukuliwa anakwenda anatiwa katika kichuguu. Akishatiwa katika kichuguu yule paka, unachukuliwa mti mmoja unaitwa mti wa mfyambo, anawekwa katika mdomo wake yule paka, unatokea sehemu ya haja kubwa.
La ilaha illallah.
Yule paka mpaka anakata roho. Akishakata roho yule paka anawekwa katika kichuguu, ule mnaoita mchwa, ule mchwa unaanza kumtafuna yule paka.
La ilaha illallah.
Alafu kisha baada ya hapo sasa kile kichuguu kinamfukia, unachukuliwa udongo pale. Ukishachukuliwa udongo unakuja unatiwa pale katika kile kipande cha nini, kipande cha sanda. Alafu kisha baada ya hapo inakuja kuchukuliwa unyayo wako.
La ilaha illallah.
Ukishachukuliwa unyayo wako unakuja kufungwa. Baada ya hapo unakwenda kuwapiziwa. Uchawi ni maneno, uchawi ni maneno.
Subhanallah.
Tena mtu anakufanyia ubaya, anajua unapokuja katika dua, anakuambia unakuja katika dua unatia nia, utamtilia nia ili mradi ule uchawi uondoke, anakuambia hautoniweza.
La ilaha illallah.
Mtu anakuambia mimi silogeki. Ulogeki?
La ilaha illallah.
Hatujaamua kukutafuta. Uchawi unakwenda kuapiziwa, kiapo kikubwa, linakwenda kutafuta kaburi la zamani, unazikwa pale.
Ya Qadir.
Inatafutwa kaburi la mtu aliyokufa kwa maradhi. Wengine wameumwa kisukari mpaka kisukari ikawaondoa.
La ilaha illallah.
Wengine walianza kichwa, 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 hamjakusikia fulani kichwa kimemua, kwikwi, ile kwikwi.
Subhanallah.
Kuna mzee mmoja hapa vijijini tunamzika, ilianza tu asubuhi kwikwi, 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 jamani kwikwi, jamani kwikwi, jamani kwikwi, saa 6 saa 7 ti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hayo ndio inakuwa inaitwa sihirul aswad. Leo unakuta wewe kile ukishika pesa, pesa inakimbia. Kile ukipata mafanikio, mafanikio yanakimbia. Ukipata marafiki, labda marafiki hawa watanipa faraja. Sababu Mtume anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya Muislamu na Muislamu ni ndugu, ni marafiki.
Sallallahu alaihi
Umempata mtu kwamba unamtumia message, mnachat siku ya kwanza, ya pili na kubro. Unaona mbona siku hizi chatting imebadilika, shughulika.
wasallam. Subhanallah.
Wabaya hawakuishia kukufanyia ubaya, wamekuweza kukufanyia ubaya mpaka kwa watoto wako.
La ilaha illallah.
Mama analia, baba analia, watoto wanalia.
Subhanallah.
Kwa nini sisi tusiseme na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Ya Mujib.
Mbaye Allah tunapokuwa na maradhi fahuwa yashfin, Allah yeye ndio wa kutuponya. Hebu kuwa na imani hiyo, njoo hapa katika zawia, njoo hapa katika pahala hapa, njoo pahala hapa ukiwa na nia.
Ya Shafi. Ya Shafi.
Udu Allah wa antum muqinuna fil ijaba, ay bil ijaba.
Bil ijaba ya Ya Mujib da'wah.
Muombeni Allah mkiwa na yakini, muombeni Allah mkiwa na matumaini makubwa.
Ya Mujib
Tena matumaini hayo mnasema Allahu karibu, Allahu karibu, karibul mujib.
wa huwa al-qarib.
Allah yuko pamoja na sisi na Allahu atatujibu. Haya maradhi, huyu jini ni jini wa aina gani?
Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin.
Maradhi gani yasiyosikia dawa? Kansa ya aina gani? Kisukari aina gani? Aliyekuwa Mtume asema likulli dai dawau, kila ugonjwa una dawa yake.
Sallallahu alaihi
Allah akaja kusema ndani ya Qur'ani kwamba amejalia kila kitu kuwa hai kupitia maji. Unajua kwamba maji ni shifaa, unajua kwamba maji ni sababu ya kupona mtu. Tena maji yetu haya ambayo tumetia mkunazi, tukatia visomo maalum, tukatia mau ya Zamzam ambayo Mtume anasema mau Zamzam ni shifa lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni tiba kwa kile utakachokinuiza.
La ilaha yadhhabu
Allahu Akbar.
La ilaha illallah.
Usione watu hapo wamekaa kila mmoja na la kwake. Tukisema kila mmoja tumpe meki hapa, tukwambia Sharifu, mimi nimekuwa mtu wa kuachwa. Yeye anahesabu tu wa chumba. Mwisho juzi tu tukwambia 16. Sharifu, nipo katika ndoa lakini sioni raha ya ndoa kama wanavyoona wenzangu.
La ilaha illallah.
Mwingine hapa alipo anapitiwa na usingizi kwa sababu ikifika usiku hapati usingizi.
Subhanallah.
Mtu hapa Anatamani hapa alipo niseme labda inshallah, hebu tuliposimama tulivyokaa tulale, maana katika mwili wake hata anavyokaa anahisi kana kwamba amekalia misumari.
يا شفيع.
Hebu yakamate maji ya Fathul Jasadi. Leo hapa tutasema na Allah muda mwingi sana, sema alhamdulillah, tena alhamdulillah.
لا إله إلا الحمد لله الحمد لله
Hata waliokosa kuja Jumapili ya leo watajuta. Leo tutasema na Allah kwa muda mrefu. Hebu yafungue maji yako chupa moja ya Fathul Jasadi, sema Allahumma, Allahumma malikal mulk.
الحمد لله. اللهم اللهم مالك الملك
Kuna baadhi hawajapata maji, naomba waletewe maji. Naomba hapo bwana Makiri hapo, naomba hapo ndani mlete maji.
يا مالك الملك
Angalia watu hawa wana maji, leta maji hapo insha Allah.
يا مالك الملك
Wakina baba huku, wakina mama huku, kila mmoja akamate chupa moja ya maji.
يا مالك الملك يا مالك الملك.
Hapa tutatumia chupa zaidi ya 6 na chai dawa ishaandaliwa. Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Sihirul aswadi, marogo meusi. Ukipigwa hayo, na wengi mmepigwa sihirul aswadi, hata ukipiga mswaki bado mdomo unanuka. Ukipigwa sihirul aswadi, hata ile chafya unaweza ukamaliza wiki bila kupiga chafya.
الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ukipigwa ile sihirul aswadi unakuwa unahisi kichefuchefu muda wote. Ukipigwa sihirul aswadi unakuwa unahisi nywele kusisimka. Unapopigwa sihirul aswadi unaota mandoto, unafanya tendo la ndoa, unaingiliwa, unaota huko unaogelea.
الله
Hizi zinaitwa sihirul aswad.
سبحان الله.
Allahu akbar. Unahisi vitu vinatembea tembea katika mwili.
الله
Hizo ni sihru fil batni, sihiri za katika tumbo. Lakini kuna sihirul junun, sihiri ya wenda wazimu, unapigwa unakuwa kama chizi.
لا إله إلا الله.
Ukikaa katika mji wako hutulii, ukikaa na biashara moja huwezi kutulia nayo.
لا إله إلا الله.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
ونعم الوكيل.
Leo ondoka na hiyo hasbunallahu wa ni'mal wakil.
الله ونعم الوكيل. حسبنا الله
Una jambo zito, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil.
ونعم الوكيل.
Ananitosha Allah, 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 Allah.
الله يا الله يا الله.
Sauti hazisikiki. Nani?
حسبنا الله ونعم الله.
Nani?
الله
Kwani sisi tuwe na huzuni? Kwani sisi tuwe wanyonge? Kwa nini sisi tuwe wapweke aliyekuwa tuna Mungu anaitwa nani?
الله سبحانه وتعالى.
Tuna Mungu anaitwa nani?
الله وحده أحد.
Hizi dhikri tulizozifanya na kupasiri kidogo, sema la ilaha illallah.
لا إله إلا الله.
Dhikri ambazo tumezifanya hapa, subhanallah bihamdi, subhanallah azim, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, hasbunallah wa ni'mal wakil.
لا إله إلا الله. الله أكبر.
Lakini pia tukamswalia Mtume Muhammad,
الوكيل. صلى الله عليه وسلم.
tukamswalia Bwana Mtume Muhammad,
صلى الله عليه وسلم.
tukamswalia Bwana Mtume Muhammad,
صلى الله عليه وسلم.
ambaye kumswalia sisi ni dawa. Tibul qulubu dawahia. Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Mtume ni dawa, mtume ni dawa, mtume ni dawa.
صلى الله عليه وسلم.
Una shida, una changamoto, wallahi mswalie Bwana Mtume Muhammad,
سواء صلى الله عليه وسلم.
mswalie Bwana Mtume Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Tumemtaja Allah. Dhikri kubwa hizi tudumu nazo, hizi dhikri ambazo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
يا ذا الجلال.
Allahu akbar. Hii dhikri mama yangu, baba, hii dhikri ukidumu nayo hata ndani ya wiki moja, wallahi wallahi utakuja kunambia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli.
كبير. يا نافع. على كل شيء قدير.
Wallahi hii dhikri ukiwa unaileta kila baada ya swala alfajr, hii dhikri ukiwa unaileta kila baada ya swala dhuhuri, hii dhikri ukiwa unaileta katika swala zote za faradhi unazileta.
يا محيي.
Allahu akbar. Sheikh Muhammad Nasr ndio katuachia hii.
رحمه الله رحمه الله.
Almarhum Sheikh Muhammad Nasr ndio katuachia kwa idadi kadiri utakavyoweza, ikiwa ni mara 1000, ikiwa mara 60, mara 70, mara 80, mara 100, mara 100, wa kullu utakavyoweza.
اللهم اغفر له وارحمه الله أكبر. لا إله إلا الله.
Misikiti ya Sheikh Muhammad Nasr, sisi zawia ya Sheikh Muhammad Nasr, kila msikiti wa Kadiria utasikia kila baada ya swala.
رحمه الله. الله الله.